Na kusalimu kwa jina la Bwana Yesu. Karibu kwenye darasa letu hili la elimu ya fedha kwenye upande wa sumaku ya fedha. So niko sehemu ya pili na leo nitaenda kukufundisha kwenye episode hii ya pili, nguvu ya kupata utajiri. Kuna tofauti ya nguvu ya utajiri na kuna neno linasema nguvu ya kupata utajiri. Nataka nikwambie maandiko yanasema ukweli, na hawa watu ambao unaona wamefanikiwa wanaishi yale ambayo yapo kwenye neno la Mungu. Lakini tatizo ni kwamba Wakristo wengi tumeshindwa kuishi kile ambacho kipo kwenye neno la Mungu. Naomba nikakusomee ile Kumbukumbu la Torati 8:18. Inasema nini? Inaweka wazi, inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Hapa naweza nikachukua A ambayo inasema wazi kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Sio nguvu za utajiri, nguvu za kupata utajiri. Wewe ndio utaamua hiyo nguvu yako uliyopewa ya utajiri uifanyie nini. Yes, lakini yeye anachofanya anakupa nguvu ya kupata utajiri. Lazima ugundue, anasema umkumbuke. Maana yake ni nini? Hii nguvu ya utajiri hawezi kumpa mtu ambaye hamkumbuki. Sema amina. Sijui kama unanielewa. Mtu asiyemkumbuka ni mtu asiyempa ibada. Amen. Ni mtu ambaye anaweza akaacha kwenda kanisani kwa sababu kuna mpira. Kwa hiyo hii nguvu ya kupata utajiri na masharti, kumbe hapewi kila mtu. Amen. Ndio maana anaanza kwa kusema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Ndio maana juu kwenye mstari wa 17 inasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mikono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Amen. Maana yake nini? Anataka uendelee kumwabudu. Kumwabudu ni kusubmit, kumwabudu ni kukiri kuwa yeye ni Mungu, kuwa yeye ndo sababu ya uhai ulionao. Umenielewa mpaka hapo? Maana yake usitegemee Mungu kukupa nguvu ya kupata utajiri kama hujampa ibada ya kweli. Na ngoja nikwambie, hata baada ya kukupa utajiri bado atataka uendelee kumkumbuka. Ndio maana ni watu wachache walio matajiri katika Ukristo, kwa sababu hawataki kufata kanuni za kuwa matajiri. Sema amina kama unanielewa. Lakini kwenye huu mstari pia tukitafakari vizuri tutagundua kitu kimoja, kwamba Mungu ni roho, sawa sawa na Yohana 4:24. Na kama Mungu ni roho, hii nguvu anayotupa ya kupata utajiri ni nguvu ya rohoni, ni nguvu ya kiroho, sio nguvu ya kubeba madumu. Okay? Sio nguvu ya kupiga kelele ili watu wakusikie. Ni nguvu ambayo unapewa rohoni. Umenielewa mpaka hapo eh? That's why unahitaji kitu kinaitwa ibada, ambacho ndo kinafanya ile nguvu ya rohoni jidhihirishe wapi? Mwilini. Sema amina kama umenielewa. Lakini kitu kingine ambacho unapaswa ukijue ni kwamba kama kumbe ni wazi tunahitaji kuwa na nguvu ili kuwa matajiri. Maana yake ni nini? Utajiri ni kitu cha kiroho, kwa sababu hii nguvu ni ya kiroho. Umenielewa? Kama ilivyo fedha ni kitu cha kiroho. So kama tunahitaji nguvu ili tuwe matajiri, maana yake kuna kitu kinazuia kuwa tajiri. Ndio maana sio kila mtu ni tajiri. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana sio kila mtu ni tajiri, lazima ujue. Kwa sababu gani? Biblia inaweka wazi, akupae nguvu za kupata utajiri. Haupati utajiri bila nguvu. Lazima uwe na nguvu fulani ili kupata utajiri. Na ndio maana kuna watu waliinuka kwenye utajiri wakafa. Kwa sababu gani? Hawakuwa na nguvu nyuma ya huo utajiri. Na nguvu ninayozungumzia hapa ni Mungu mwenyewe. Sema amina kama unanielewa. Daudi anaweka wazi, anasema wewe Bwana ni nguvu zangu. Haleluya. Lazima ujue hichi kitu. Huwezi ukawa na nguvu ya kupata utajiri kwanza kama hujaamua kumpa Mungu ibada. Na hii nguvu, kwa nini ni nguvu? Kwa sababu huwezi ukawa tajiri bila hiyo nguvu.
That's why watu wengi mnapata fedha zinapotea. Amen. Unapata kabisa hela nzuri, unaipangia vizuri, lakini ukishaipata ile hela ikija kama mshahara, linatokea tatizo. Why? Kuna nguvu umeikosa. Sasa hii nguvu nitaitafsiri vizuri hapa chini na itakusaidia sana. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Ni kitu ambacho kila mtu kitamsaidia. Lakini kitu kingine lazima ujue wazi kuwa ni yupi sasa huyu ambaye Mungu anasema kwamba atampa hiyo nguvu. Ni mtu wa aina ipi? Je, wewe ni sehemu ya hao watu? Anatoa hii nguvu ya kupata utajiri kwa watu ambao wapo tayari kumpa ibada. Ngoja nikusomee, kwa sababu kuna watu sasa ibada wanafikiri ni kwenda Jumapili kanisani. Sio kweli. Ngoja nikwambie, ukisoma Isaya 62 mstari wa 2, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge. Kuwa mnyonge maana yake ni kuwa tayari kunyenyekea. Haleluya. Leo nilikuwa nafundisha kitu nikawaambia kuwa mnyonge ni kuwa tayari kuwa kimya. Ukisoma ile Isaya 53:7 utagundua kitu kimoja. Sisi tumeokolewa na Kristo kwa sababu kuna mahali ilifika akakubali kuwa mkimya, akakubali kuwa mnyonge. Mtu ambaye hana unyenyekevu ni mtu ambaye hawezi kukubali kuwa mnyonge. Kuna nyakati unapaswa kuwa kimya, kuna nyakati unapaswa kuwa mnyonge. Ukiwa mtu ambaye hauna unyonge ndani yako kwenye baadhi ya mambo, nataka nikwambie you cannot proceed. Utajiri ni kitu ambacho utaweza, kwa sababu utajiri unahitaji mtu ambaye ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni mtu ambaye hata anapomkosea Mungu anarudi magotini. Okay? So ni mtu yupi ambaye Mungu atamwangalia? Ni mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka. Mtu mwenye roho iliyopondeka maana yake ni mtu ambaye yuko tayari kwenda mbele za Mungu muda wote. Akiharibu kidogo amerudi kutengeneza. Atetemekae asikiapo neno langu. Maana yake very easy, ni mtu ambaye anampa Mungu heshima ya juu zaidi kwa tafsiri ya ibada. Mtu yoyote ambaye anampa Mungu ibada lazima akizi hivi vigezo. Mtu ambaye roho yake imepondeka ni mtu ambaye ni mtoa sadaka. Haleluya. Kasome ile Zaburi ya 51 utaelewa. Na kuna wakati Biblia inachanganya neno roho na moyo, ina maana yake inazitumia kama tafsiri moja. Kwa hiyo usije ukachanganya. Roho iliyopondeka ni sawa na moyo uliopondeka. Haleluya. So leo nimekufundisha hapa, sehemu ya kwanza nimekufundisha maana ya tafsiri ya ili andiko lile la Kumbukumbu la Torati 8:18. Sasa unaweza kujiuliza hizi nguvu za kupata utajiri ni kitu gani? Hizi nguvu za kupata utajiri kwa neema ya Mungu nimeziweka kwenye sehemu nne. Nguvu ya kwanza ambayo unahitaji ili upate utajiri, ambao Mungu mwenyewe anaitoa. Remember, nguvu ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Lakini kumbuka Mungu ni maarifa, Mungu ni hekima. Okay? Yes, Mungu mwenyewe ni source ya baraka, ni source ya ulinzi. Haleluya. So leo nitaenda kukufundisha hizo nguvu ambazo Mungu atakupa zinakuwa wapi. Remember, hizi ni nguvu ambazo Mungu anazifunua yeye mwenyewe. Okay? Namba moja ni ufahamu. Ili uweze kuwa tajiri, ili uweze kupata utajiri, rafiki yangu, unahitaji ufahamu. Na hapo Wakristo wengi wameshindwa. Unajua kwa sababu gani? Ni kweli tunaomba, lakini mara nyingi hatuombi ili tumsikie Mungu. Ndio maana tunaomba tukimaliza tunaondoka. Kwa hiyo tuna prayer warrior, mashujaa wa maombi wengi ambao ni maskini. Kwa sababu gani? Hata wakati wanaomba hawampi Mungu muda. Maana yake nini? Unaweza ukawa muombaji sana lakini umtii Mungu. Ni ngumu sana kusikia sauti yake. Kabla ya maombi unaanza ushirika, unaanza utii, unaanza utakatifu. Tumefaulu kuomba sana lakini bado hatujafaulu kutetemeka mbele ya neno la Mungu, sawa sana Isaya 66:2. Kwa hiyo lazima ujue ufahamu ni kitu cha msingi sana. Na Mungu akitaka kukuinua kwenye utajiri, moja ya kitu anachofanya anakupa maarifa na yanadondosha kwenye mawazo. Sometime hata kupa maarifa moja kwa moja, lakini utakuwa anakupa kiu, unaanza kutamani kujifunza kitu fulani. Unatamani kujifunza kitu fulani. Maana yake hiyo ni njia pia ya kukupa ufahamu Mungu anayoitumia.
Haleluya. Lazima uelewe. Lakini pia apart from kukupa kiu ya kujifunza, atakupa kiu ya ibada, kiu ya kumtolea Mungu. Hivi vitu ni vitu ambavyo watu wengi wamevipinga, and therefore ile mimba ambayo Mungu ameiweka ndani yao ili izae utajiri imeshindwa. Haleluya. Lazima ujue, usipojua hili jambo rafiki yangu, maana yake ni kwamba kuna namna utakuwa Mkristo maskini. Na sisi ndo tumepewa haki ya kuwa matajiri kwa sababu sisi peke yetu ndio tumefanywa kuwa wana wa Mungu. Na Hagai 2:8 nasema nini? Fedha na dhahabu ni mali yangu, Mungu anasema. Sasa ni hatari sana pale ambapo baba anafurahia watoto maskini. Hakuna, hakuna. Usifikiri umaskini ni sifa mbele za Mungu, ni aibu. Kwa sababu hata Yesu mwanaye alimtuma duniani akaishi maisha ya umaskini ili sisi tuwe matajiri. Sasa ili tusifanye kuwa maisha ya Kristo hapa duniani ya umaskini na mateso aliyopitia, ili yawe na maana kwenye maisha yetu, lazima tuishi kile ambacho alitupa kwenye msalaba, ambao ni utajiri pia. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Yes. Haya ni mambo ambayo lazima tujue. Maarifa ni kitu cha msingi. Ndio maana kwenye Hosea 4:6 inaweka wazi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwenye maarifa, my friend, wa Kristo wengi, hata maarifa ya maombi tu. Ndio maana kuna semina Roho Mtakatifu anataka nifundishe nguvu ya maombi. Na ipo, unaweza kuangalia YouTube, lakini kuna kitabu pia kinakuja. Lazima ujue. Sema amina kama unanielewa. Ni jambo la msingi sana kujua kwamba bila maarifa huwezi ukafanikiwa. Ni mwana wa Mungu, lakini mwana wa Mungu yupi asiye na maarifa? Haleluya. Kuna mahali sehemu Paulo anazungumza kwa habari ya kwamba ni kweli anaweza akawa ni mwana wa mfalme na ikatokea labda mfalme akawa amefariki, lakini yule mtoto kama ni mdogo huwa anawekwa mtu mwingine kumshikilizia. Sijui umenielewa? Ndivyo ilivyo. Unaweza kuwa mwana wa Mungu, lakini kwa sababu ni mdogo, ni mchanga, uchanga wako ni maarifa. Sema amina. Yes. Mimi nataka ujifunze hiki kitu, itakusaidia. Ngoja tusome Mithali 1:7. Inaweza ikawa na msaada mkubwa sana kwenye hiki kitu ambacho nakwambia. Mithali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maana yake lazima uelewe pale ambapo unanyenyekea mbele za Mungu, pale ambapo unakuwa mtu wa ibada, pale ambapo unakuwa mtu wa utoaji, pale ambapo unaishi maisha ambayo Mungu anataka, unaishi utakatifu, ukawa mtu wa maombi, I'm telling you, lazima atadrop maarifa fulani. Maarifa anayokufundisha mimi ni kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameiweka, ya huu karibu mdogo ambao ninao na Mungu. Bila ye kuwa karibu asinge ni direct kuyajua haya mambo kabisa. Sio kila wakati Mungu atasema na wewe kwamba hivi na hivi. No, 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 no. Kuna wakati atashusha mawazo, ndivyo anavyosema. Kuna wakati atakupa kiu, unaamka tu asubuhi unajisikia kufanya kitu fulani au kusoma kuhusu mambo fulani. Haleluya. Lazima tujue hiki kitu kitatusaidia sana. Haleluya. Lakini namba 2, nguvu nyingine ambayo ipo sawa sawa na ile Kumbukumbu la Torati 8:18 ni hekima. Yes, ni hekima. Hekima ni mlango wa utajiri. Unajua mpumbavu ni mtu gani? Mpumbavu ni mtu aliyedharau hekima. Yes. Ndio maana ukisoma Mithali 1:7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Hakuna mpumbavu tajiri, hayupo. Aha. Hakuna mpumbavu tajiri. Huwezi ukamuita tajiri mpumbavu. It does not make sense. Umenielewa? Wapumbavu matajiri ni upande wa ufalme wa giza tu, sio huku kwetu kwenye ufalme wa nuru. Haleluya. Lazima ujue hiki kitu. Ngoja nikwambie kitu kilichofanya Mfalme Suleiman akawa tajiri na hakuna tajiri mwingine ambaye atakuja kutokea duniani ni kwa sababu alifaulu kuomba vitu viwili, maarifa na hekima. Umenielewa eh? Nimekuelezea upande wa kwanza. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kuwa na maamuzi.
Kutoka kwenye maarifa ulionayo. Yaani maana yake ni hivi, unajua unaweza ukawa na pesa lakini ukakosa hekima na ile fedha ikapotea. Yeah. Unahitaji kuwa na hekima ili hiyo fedha ulionayo izae. Moja ya vitu ambavyo Mkristo anapaswa kuomba ni hekima, roho ya hekima ambaye ni Roho Mtakatifu. Lazima uombe. Of course, Roho Mtakatifu anajifunua tofauti. Ni wewe sasa utaamua wapi uwe, ukae wapi. Unaweza kuwa na Roho Mtakatifu na huna maarifa, kwa sababu hujaamua kumactivate upande huo. Haleluya. Husomi neno, unategemea maarifa unayatoa wapi? Kuna vitu lazima uamue kufanya ili Roho Mtakatifu afanye. Ukimsubiria Mungu afanye wakati wewe anasubiri ufanye, mnachengana. Sema amina kama unanielewa. Ngoja nikusomee Mambo ya Nyakati wa Pili. Hii itakusaidia. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 12. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapata kuwa na mtu atakayekuwa navyo. Kwa hiyo nikwambia, yani matokeo ya Mfalme Suleiman kuomba nini? Maarifa na hekima. Unaweza kuona hekima na maarifa ni mlango wa utajiri. Yaani ngoja nikwambie, Mungu alijua nikimpa utajiri mtu asiye na maarifa na hekima, hiyo utajiri unapotea. Yes. Kwa hiyo anaposema nitakupa nguvu ya kupata utajiri, anamaanisha pia ufahamu, maarifa pamoja na nini? Na hekima. Kwa sababu bila hivi viwili pia huwezi ukazalisha. Ngoja, unaweza kuwa na maarifa ukatengeneza fedha, ukikosa hekima unabaki hapo hapo, haupigi hatua. Hekima inakupa fursa zingine. Hekima inakupa maamuzi sahihi ya namna ya kutumia fedha uliyoipata. Wakristo wengi wameshindwa hapo. Ndio unanena kwa lugha, lakini maarifa unayo. Ngoja nikwambie, na maarifa yanatofautiana. Sio kila maarifa yatakupa utajiri. Sema amina. Lazima maarifa yanahusu nini? Fedha. Lazima uwe nayo. Ndio maana tunakufundisha elimu ya fedha. Sasa Wakristo wengi hawataki kujifunza elimu ya fedha kupitia maandiko. Kila kitu kipo kwenye maandiko. Kila kitu. Lakini hebu angalia, watu wa duniani wanatumia maandiko kuwa matajiri, sisi tuko tunaangalia. Ili ni tatizo kubwa. Ili ni tatizo kubwa. Amen. Lakini namba 3, hii nguvu ambayo Mungu anaisema ni nguvu ya ulinzi. Kwa sababu ngoja nikwambie, maarifa yatafanya uwe na biashara nzuri na biashara izidi kuwa kubwa. Kwa hekima uzidi kupanua fursa zaidi. Lakini namba 3, lazima ujue, lazima kuwe na ulinzi. Yes. Na kwenye ulinzi hapa Mungu ana njia tofauti. Kwanza kuna divine protection, yani ule ulinzi wa kimungu ambao anauweka yeye, kama ambao aliuweka kwa Ayubu. Lakini kuna ulinzi ambao utaupata kwa sababu ya kutoa sadaka. Sijui kama mnanielewa. Yes. Kuna ulinzi ambao utaupata kwa sababu ya utoaji. Huu hautoki kwingine. Unatoka kwenye nini? Fungu la 10, kwenye zaka. Ngoja nikusomee Mungu anavyofanya divine protection, yani ulinzi wa kimungu wa kuzunguka vitu vyako, biashara zako na mali zako ambazo Mungu amekupa. Haleluya. Haleluya. Nitakufundisha huko mbeleni namna gani sasa unaweza uka Mungu akakupa kibali. Nimekuelekeza kidogo Mungu anakupa vipi hiyo nguvu ya kupata. Ni vitu gani lazima ufanye. Haleluya. Ayubu 1:10, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote. Huu ni ulinzi, okay? Pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Hakuna ongezeko nje ya ulinzi. Ndio maana malimbuko huleta ongezeko, ni muhimu sana. Alafu pia zaka ndio inaweka ulinzi kwenye lile ongezeko. Sasa kwa makini sana, usije ukaweka ulinzi somewhere ambapo hakuna ongezeko. Ndio maana malimbuko ni sadaka ya muhimu sana. Si mnanielewa? Yes, imetuchelewesha wengi. Why? Because hatukuijua, hatukufundishwa.
Na manabii wa uongo kuna sometime akiwa yupo yupo hivyo ana manipulate mafundisho. Kuna wengine wamepigwa na shetani na hawajui, kwa wanafundisha vitu ambavyo hawavijui. Anapinga Biblia inachokisema. Ukienda kusoma Malaki 3:10 hadi 11 utagundua kuna roho zinaitwa roho za ulaji. Hizi ni roho gani? Hizi ni roho ambazo zinasubiri upate mshahara wako. Ile tarehe ngapi ngapi, si unapokea kesho? Leo mtoto kapata kagongwa na pikipiki. Nawaambia ukweli, na hivi ndo vitu ambavyo vinafanya Wakristo wawe maskini. Ngoja nikwambie, ukishakuwa Mkristo lazima ujue unahitaji nguvu ya kupata utajiri. Hautapata utajiri kwa sababu uko neutral, kwa sababu tayari wewe ni adui wa shetani. Shetani ana uadui na Mkristo, hana adui na mtu wa duniani huko, kwa sababu anajua hizo mali hata akiwa nazo anaenda motoni, hazina faida. Kwani amekuja kufanyaje? Na atamtesa of course, kwa sababu ni furaha yake pia. Mtu unakuta ana hela lakini hana amani. Why? Because amezipata kwa njia ambayo sio sahihi. Analala na majoka. Wengine wanafanya kuwa mashoga. Unaona wanaendesha magari wanafurahia, lakini ni mashoga. Lakini ufalme, lakini utajiri ambao tumeahidiwa sisi watoto wa Mungu ni utajiri ambao unatupa amani, ni utajiri ambao unatufanya tuishi duniani kama mbinguni. At the same time tunahakikisha kwamba tunatumika sisi kama njia ya kuhakikisha tunausaidia ufalme wa Mungu. Imagine kanisa lote ni maskini, mnataka kupeleka injili kijijini, mnahitaji vyombo, mnahitaji usafiri, then what? Kuna injili ambazo ukizisikia ni uongo. Sikiliza vizuri, utadanganywa. Amen. Na kwenye swala la utajiri lazima wafundishe watu kuwa kuna vitu Mungu anavihitaji. Ayubu ulizingilwa ule ukigo. Why? Kwa sababu gani? Kwa sababu Ayubu alikuwa mcha Mungu, alikuwa mnyoofu. Ndio maana kuna sehemu Mungu anamsifia, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Maana ilifika sehemu Mungu akawa hawezi, ukafika hatua ambayo unamfurahisha Mungu alafu kawa maskini. Nitajia maskini hata mmoja ambaye aliishi maisha ya kimamlaka, maisha ambayo Mungu anataka uishi. Haleluya. Kina Ibrahimu, kina Isaka, kina Yakobo, wote hakukuwa na maskini, my friend. Haleluya. Haleluya. So kwenye ulinzi hapa kuna aina ya ulinzi ambao utaupata kama utakuwa serious na utoaji. Kwenye upande wa zaka, sawa, na upande wa nini? Na upande wa malimbuko na sadaka zingine za maagano za kawaida. Sema amina kama unanielewa. Sema amina. Hii itakusaidia sana. Hii itakusaidia. Na ukielewa utakuwa vizuri. Ndio maana Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Maana yake nini? Kuna ongezeko katika kutoa malimbuko. Hii ni Mithali 3:9-10. Mungu akusaidie sana kuelewa. Na kwenye Malaki 3:10 inasema nini? Kwa sababu sio kila mtu anaweza kaelewa ambacho nimekisema. Ni kweli maandiko tunarudia kuyasoma kila wakati, lakini sio kila mtu ananisikiliza kila wakati. Naomba nikusomee swala la zaka, Malaki 3:10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Sasa kwenye mkemea alaye anakula nini? Inaweza ikawa mazao, inaweza ikawa biashara, inaweza ikawa vitu. Unaweza ukagundua kwenye ile Ayubu 1:10, shetani analalamika mpaka vitu na yeye anavitaka vitu, watoto anataka nyumba, vyote hivyo anataka kuvipiga. Umeelewa? Maana yake hapa in short ni kwamba atamkemea alaye kwenye engo zote hizo. Maana yake hapata kuwa na magonjwa. Okay? Yes. Huo ndo ulinzi wa kimungu. Umenielewa mpaka hapo? Ya, ukiona unapata hela alafu zinapata kazi nyingine. Yaani umepata hela yako kabisa kwamba mshahara Huyu nikipata nafanya hiki na hiki na hiki, hela ikija inajitafutia kazi nyingine ya kufanya. Tayari umeingiliwa, kuna mlaji, kuna alae, tunamuita kuna alae, kuna alae, kuna alae. Kuna alae kwenye maisha yako. Na huyu utamshinda kwa kuwa dhabiti kwa Mungu, lakini pia kumtolea fungu la kumi au zaka. Na zaka inapaswa kuwa kamili. Kwa hiyo kama ni 100,000 unapaswa kutoa 10,000, si ndio? Kama ni 1,000,000 unapaswa kutoa 100,000. Hiyo ndo zaka kamili. Malimbuko ni nini? Mshahara wako wa mwanzoni kama ni mwalimu. Kama unapokea 600,000, 600,000 yote utaichukua ipeleke kwa Mungu. Na maswali, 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 nitakula nini, nitafanya nini? Hayo ndio yamefanya tusitembee na Mungu. Na hayo ni alama ya kwamba huna imani. Sema amina. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tunaenenda kwa imani na si kwa kuona. Shida umeona hela umeishiwa. Na hapo ndipo ulipopungukiwa na imani. Sema amina kama umenielewa. Namba 4. Lazima ujue Mungu anakupa hii nguvu iko wapi? Mungu ipo, hii nguvu ipo kwenye baraka. Na hii baraka huwa anaiachilia kwenye mikono. Yes. Lazima ujue hiki kitu. Hii baraka huwa anaachilia kwenye nini? Kwenye mikono. Ngoja nikusomee Kumbukumbu la Torati. Na hapa nitakupa siri moja kubwa ambayo Mungu amenifundisha kwenye muda huu mfupi wa huduma na neema ambayo amenipa. Kumbukumbu la Torati 28:12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, ulimwengu wa roho, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, baraka ambazo zipo kwenye ulimwengu wa roho, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Remember, sio nitakopesha Tanzania, utakopesha mataifa, na sio taifa moja, mataifa mengi. Unajua tumepewa ahadi kubwa. Mungu ameahidi sisi ni watu wakubwa, kwa sababu Israeli ni kanisa. Haleluya. Na hakuna expire date kwenye maandiko. Haleluya. Erebo shanta rabakoria mahando reboske pelida paradia mahanta rabo sheliko paradia nteliba anta. Haleluya. Tunaona baraka ambazo Mungu anasema hapa ataziachilia. Kwanza atakubarikia kazi yote ya mkono wako. Yaani maana yake baraka ambayo Mungu anaisema atabariki mikono yako ili kazi ulionayo. Kwa sababu ngoja nikwambie, kama hauna kazi unakuwa umemzuia Mungu kukubariki. Lazima ujue, lazima uwe na kitu cha kufanya. Nitakufundisha kesho nguvu iliyopo katika kuanza na kidogo ulicho nacho. Ukiwa na mentality ya kwamba unahitaji kikubwa ili kuanza, utafeli. Ninakwambia ukweli, hauwezi kufika popote. Alafu kitu kingine, Mungu amesema utakopesha, hautakopa. Ukiwa mtu wa kukimbilia mikopo ili kusolve matatizo, hauwezi kuwa tajiri. Wakristo wengi hawana haya maarifa. Wako biza wananena kwa lugha tu. Kuna kanuni usipozifuata, hata kama unaomba kiasi gani, huwezi kupiga hatua. Wewe unaomba maombi Mungu akubariki, huna kitu cha kufanya. Anabariki wapi? Aya, mikono yako imebarikiwa lakini huna cha kufanya. Itabaki tu rohoni. Umenielewa eh? Ile baraka itabaki rohoni. Ili baraka imanifest itoke kwenye ulimwengu wa roho ije kwenye ulimwengu wa mwili, unahitaji kugusa kitu. Haleluya. Alafu kitu kingine hapa hapa anakuja kuelezea, anasema nini? Utakopesha mataifa mengi na wala hutakopa. Hii inamaanisha nini? Be careful. Kidogo ulicho nacho anza nacho, usiende kukopa ili uwe na kikubwa ili uanze biashara. Hatukopi. Watoto wa Mungu, naomba mnisikilize. Hatukopi ili kuanza biashara ambayo hatujawahi kuifanya. Usikope ili kuanza biashara ambayo hujawahi kuifanya. Nisikilize. Nisikilize. Ngoja nikwambie. Kama ambavyo Mungu huwa anaachilia baraka kwenye mikono. Mchawi akitaka kuzuia baraka anafunga mikono. Jana nilikuwa nafanya huduma na dada mmoja, nilikuwa namuombea. Yule dada, na always wengi mnafahamu huduma hii inafanya. Mikono ikifungwa, my friend, utafanya kila kazi unayofanya hautaona matokeo. Yaani utashika kila fedha hautaona ikizaa. Kwa sababu gani? Kanuni kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba mikono ni alama ya baraka.
Na Mungu akitaka kukubariki anabariki mikono. Na anabariki mikono kwa sababu anajua baraka haiwezi kujidhihirisha kwenye ulimwengu wa mwili bila kupitia mikono. Kwa mikono ni njia ambayo inatumika kuzaa baraka, kuzalisha baraka iliyo kwenye ulimwengu wa roho. So kama huna kitu unachokifanya my friend, utaomba sana, hautaona matokeo. Sema amina kama unanielewa. Hapa nimekupa principles ambazo usipozifuata my friend, haijalishi unaomba kiasi gani. Watu wengi mnaomba ndio. Ngoja nikwambie, maombi sio mbadala wa kanuni zilizopo. Yaani ukiomba sana haina maana kanuni utazibatilisha. Kanuni zinabaki kuwa pale pale na maombi yako yanabaki pale pale.